Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du, ma'ashara tulab at-talibat. Leo ni siku ya kwanza au halaka ya kwanza katika somo hili la AL-QIRA-A WAL KITAABA katika marhala ya pili ya daura hii ya al-lugha al-arabiyya. Walillahi alhamd, tumemaliza level ya kwanza, marhala ya kwanza. Sasa tunaendelea na marhala ya pili, na hii ni halaka ya kwanza au darsi ya kwanza katika somo hili la kwanza la AL-QIRA-A WAL KITAABA. Tayeb, uendelezaji wa tuliotangulia kuyasoma katika kitabu hichi Ta'limu al-Qira'ati wal Kitaba lilkibar, iliyotangulia ilikuwa ni almarhalatu alula, sasa ni almarhalatu athania. Tayib, tutaona insha Allah katika darasa zilizotangulia tulisoma baadhi ya mambo kadhaa, tukasoma huruf za hijaia bila kuwekwa sign zozote, bila kuwekwa harakat, sawa ni fatha au kasra au dhamma, na bila kuwekwa sukun, bimaana zinavyosomwa kwa sauti zake. Kisha tukaona zinavyosomwa kwa harakat zile tatu, fatha na kasra na dhamma. Tukaona zinavyosomwa kwa sukun, tukaona zinavyosomwa kwa shadda, tukaona zinapokuwa na harfu almaddi mbele yake. Tukasoma baadhi ya maneno, matendo, majina, tukasoma baadhi ya sentensi zilizoundwa kutokamana na maneno yale tuliyotangulia kuchukua. Almuhim, tukapata kiwango kisichokuwa haba katika lugha ya Kiarabu, katika misamiati ya lugha ya Kiarabu na kufahamu baadhi ya misingi katika lugha ya Kiarabu. Tunaendelea katika halaka hii ya kwanza na kukamilisha yale yaliyobakia, halaka hii ya kwanza ya marhala ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tayeb. Ad-darsu al-awwal at-tanwin. Leo hii tunasoma at-tanwin. Ni nini maana ya at-tanwin? Tayeb, tutasoma hapa, tutatambua maana ya tanwin ni kitu gani na saini yake inakuwa gani na herufi inatoa sauti gani inapowekwa at-tanwin. Tayeb. Naam. Kwanza kabisa katika maelezo ya darasa hili nitakavyosoma ni kuwa mwanafunzi anatakiwa kusoma hizi kalimat au hizi huruf, no, si kalimat, huruf hijaia almunawwana zilizowekwa tanwin. Tayib, zote azisome bilharakati thalatha, zikiwa na tanwin ya haraka zile tatu. Harakati thalatha tumetangulia kujua kuwa ni fatha na kasra na dhamma. Kwa hiyo hapa tunatambua kuwa kuna tanwin ya fatha, kuna tanwin ya kasra, kuna tanwin ya dhamma. Tayib, pamoja na kusoma hivyo awe akipeleleza namna ya sauti inapotoka ya herufi ile, maana athari ya ile tanwin juu ya ile herufi inakuwa ni gani. Pia peleleze inapoandikwa herufi baada ya kuingiliwa na tanwin, kuna tofauti katika uandishi wa herufi kama ile. Je, tanwini zote zinakuwa na athari moja katika kubadilisha au kuathiri namna ya kuiandika herufi, au baadhi zinaathiri na baadhi haziathiri? Taib, awe ni mwenye kupeleleza hilo akilinganisha na miundo ya herufi aliyoyatambua katika level ya kwanza. Itakuwa nikiashiria hayo napokuwa nikizisoma. Kwanza kabisa, at-tanwinu ni kitu gani? At-tanwinu nunun sakina zaidatun fi akhir al-ismi lafdhan la kitaba. Tanwin asli yake ni nun iliyokuwa na sakna. Tumetangulia kutambua herufi ya nun itakapoingiliwa na sakna inasomwaje. Kule katika level ya kwanza tulipokuwa kwenye darsa ya sakna tulisoma herufi zote zikiwa na sakna, lakini tukajisaidia na herufi ya kwanza kuiweka hamza yenye fatha a, alafu ile ya sakna ifuate ili itambulike.
Tukasoma nun yenye sakna tukasema an, an. Kwa hivyo herufi ya nun ikiwa na sakna ni n, n. Hiyo ndio nun yenye sakna, n, n. Taib, hiyo ndio sauti ya nun yenye sakna. Kwa hivyo at-tanwin asili yake ni nun yenye sakna, ndio asili yake. Nun yenye sakna hii anasema inadhihiri katika matamshi. Utaisikia mtu akitamka tanwin, unasikia sauti ya nun yenye sakna imetoka, la kitabatan, lakini katika maandishi haiandikwi nun kabisa yenye sakna, bali inakuja alama nyingine kwa niaba ya hiyo nun yenye sakna. Alama gani hizo? Anasema alamatuha alharakatu almudha'afa. Alama ya tanwin ni haraka. Tumeona haraka ima ni fatha au kasra au dhamma, lakini haraka ile inakuwa mudha'afa, inawekwa mara mbili, inawekwa double. Sasa kama ni fatha inawekwa fatha mbili, kama ni kasra inawekwa kasra mbili, kama ni dhamma zinawekwa dhamma mbili. Taib, hizo ndio niaba, ni alama zinazoashiria kuwa hapa kuna tanwin au hapa kuna nun yenye sakna. Itadhihiri katika matamshi, lakini katika maandishi haiwekwi. Taib, madamu haiwekwi katika maandishi, tulihitajia kuweka alama ya kuiashiria kuwa hapa ipo, ndio tujue, na alama zake ni hizo tulizozitaja, ima fatha mbili au kasra mbili au dhamma mbili. Taib, ndio hizo ndio anwa za tanwin. Baba anasema anwa at-tanwin, aina za tanwin ni ngapi? Yani alamat, kwa hakika alama, aina za alama ya tanwin ndio hizo tatu: alfathatani, alkasratani, aldhammatani. Na hii ndio fathatani, unaona fatha mbili zikiwa juu, alkasratani ndio kasra mbili zikiwa chini, vijistari viwili vikiwa chini, aldhammatani ndio hiyo hapo unaiona dhamma mbili. Naam, unaona hapa inadhihiri vizuri zaidi kwa vile ni kwa kubwa, unaona, na hii juu inaandikwa hivi. Taib, naam. Sasa tuanze kuzisoma hizi tusikie sauti zinapotoka. Naam. An, kwa sababu herufi ikiwa hamza ikiwa fatha inasoma a, lakini sasa kuna tanwin hapa, bi maana kuna nuni yenye sakna haijaandikwa lakini ipo. Alama ni kwa kuwa fatha zimewekwa mbili, kwa hiyo utasema a alafu n mwisho, an, an. Vile vile hamza yenye kasra mbili ikiwa na kasra moja utasema i, lakini kuna kasra ni mbili ikiashiria kuwa kuna nuni yenye sakna utasema in, in. Taib, vile vile dhamma, hamza ikiwa na dhamma inasomwa u kama tulivyotangulia kujua, lakini hapa zimewekwa mbili ili kuashiria kuna nun yenye sakna, kwa hivyo tutasema un. Ni ile ile herufi ikiwa na dhamma u, alafu ni kanuni ya sakna n, un. Taib, kwa hivyo hivi ndivyo inavyosoma, na hayo ndio maelezo na uchambuzi ya au bayana ya sababu ya hiyo herufi kuwepo. Kwa hivyo nitazisoma zote hadi mwisho, maelezo ni hayo hayo yaliyotangulia. An, in, un, ban, bin, bun. Kwa nini nimeandika hivi hapa ba hii? Tuache hii kwanza. Tumeandika hii ba hii ikiashiria ni ba ya mwisho wa neno, inaandikwa hivi ikiwa imeshikana na herufi ya kabla yake, na vile vile ikiwa haijashikana kama neno kitabun, ba inakaa kando, haishikani na alif iliyo kabla yake. Kita, ta ina fatha alafu alif kisha ndio ba. Kwa hivyo unapata haishikani na alif iliyo kabla yake, itaandikwa peke yake. Kwa hivyo ba iliyo mwisho wa neno ima inaandikwa ikiwa imeshikana na herufi ya kabla yake au inaandikwa ikiwa peke yake. Kwa nini tumeweka miundo ya ba ya mwisho wa neno peke yake? Na vile vile herufi zote hizi ta, tha mpaka mwisho ni namna ile herufi inavyoandikwa ikiwa mwisho wa neno, kwa sababu tanwin inakaa mwisho wa neno au mwisho wa jina, kama tulivyotangulia kuona hapa, fi akhiri al-ismi, fi akhiri al-ismi, mwisho wa jina. Kwa hiyo tunapata kwanza inakuwa mwisho peke yake. Hilo ni mulahadha, lazima udhibiti na ufahamu hilo vizuri. Tanwin haiingii mwanzo wa neno wala katikati ya neno, bali inaingia mwisho wa neno peke yake. Pia tanwin inaingia katika ism peke yake, majina peke yake, hapa imeashiria haingii katika vitendo. Taib, takuja kuona mbeleni tanwin inatumika kama alama ya kujua kuwa tamshi hili ni jina wala si kitendo, kwa sababu haingii katika vitendo. Tuendelee. Naam, hapa tutakuja kuona jambo lingine, herufi hii hapa ikiwa na fatha mbili inawekwa alif mwisho.
Utaona kote hivi sehemu ya fatha mbili imewekwa alif mwisho, imewekwa alif mwisho. Kwa nini? Kwa sababu katika kusoma kuna kuisoma hii tanwini kwa aina mbili. Unaisoma kwa kupita na kukusimama, bimaana neno lile lenye tanwini mwisho, unaweza liunganisha na neno la baada yake, hapo itadhihiri tanwini, itadhihiri kama ni katika a utasema an, kwa sababu unafululiza unaendelea. Kama ni katika ba utasema ban, inasikika na huku unaendelea. Tayeb, na mathalan naweza kusema kitaban, kitaban, kisha nikaendeleza neno lingine. Tayeb, kitaban kabira, sawa, kitaban kabira, kitaban kabira, itasikika ban alafu na kabira. Lakini nikisimama sasa nikasema kitaba, kitaba, ikiwa na fatha mbili huwa inavutwa, inasimama ukiivuta, ndio maana ikawekwa alif ya kuvuta. Naona zote zenye fathateni kuna alif ya kuvuta. Ba ikiwa tanwin unasimamia ya fatha mbili unasema ba, ikiwa unaunganisha kwenye neno unasema ban, ban. Taib, hapa vile vile tan, ikiwa unaunganisha, ikiwa unasimamia kwenye neno lenye tanwini ya fatha mbili ambapo kama mwisho wake ni ta, unasema ta. Taib, hili tutakuja kulitambua vyema mbeleni. Sasa nimeliashiria tu kwa sababu unaweza jiuliza kwa nini hapa ikiwa na fatha mbili zimewekwa alif, zimewekwa alif mwisho, hizi mbona hazijawekwa alif mwisho? Hilo ndio jibu lake, kwa sababu ukikoma hii yenye fatha mbili unakoma ukiivuta, lakini hizi nyingine unaikomea na sakna, haidhihiri tanwin bali inadhihiri na sakna. Sema mathalan kitab, ikiwa ni kitabin, ukikoma utasema kitab, kitab, maana haijawekwa kitu ya kuvuta ya, wala haijawekwa hii, haijawekwa wau ya kuivuta, hii ni dhamma. Sawa, kama kitabun, ukikoma utasema kitab. Taib, vile vile katika herufi zote zilizobakia. Kwa hivyo utapata fatha mbili peke yake ndio inawekwa ni alif, kwa sababu unapokomea neno lenye tanwini ya fatha mbili mwisho utaivuta ile herufi yake ya mwisho unapokoma, unapounganisha tanwini itadhihiri. Taib, sasa hilo hapa halituhusishi sana, lakini nimeashiria ili upate jibu ya kwa nini fathataini katika herufi zote imewekwa alif baada yake. Tayeb, sasa hivi tunataka ile sauti tu ya tanwin tunapounganisha neno, yani ile sauti ya nun yenye sakna ambayo kwamba ndio asili ya tanwini, ikiwekewa alama hizi za fathateni, kasrateni, dhammateni. Sawa, tunaendelea: ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, thin, thun, jan, jin, jun, han, hin, hun, khan, khin, khun, dan, din, dun, dhan, dhin, dhun, ran, rin, run, zan, zin, zun, san, sin, sun, shan, shin, shun, san, sin, sun, dan, din, dun, tan, tin, tun, dhan, dhin, dhun, an, in, un, ghan, ghin, ghun, fan, fin, fun, qan, qin, qun, kan, kin, kun, lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, wan, win, wun, han, hin, hun, yan, yin, Yun. Kwa hivyo tunaona hapa herufi zote hizi asili yake ni vile vile, herufi ikiwa na fatha inasoma kama vile vile ikiwa na fatha moja, lakini ikiwekwa tanwin itaongezeka nun ya sakna. Zote utayasiri hivyo. Mathalan katika lam ikiwa na fatha tuliona nasoma tunasema la, lakini ilipowekwa fatha mbili tukasema lan, unasikika la iko lakini kuna nun mwisho n, lan. Taib, vile vile ikiwa na kasra mbili, kasra moja itasomwa li, kasra mbili utaongeza nun ya sakna utasema lin. Vile vile dhamma ikiwa ni moja unasema lu, ikiwa ni mbili unaongeza nun ya sakna lun. Na katika herufi zote ni hivyo. Naam, tunaendelea, tunaingia katika tamrinat. Tamrinat za darsa hii ya kwanza ni kama vile darsa zilizotangulia katika level 1. Utafanya vile vile, utazisoma herufi zote. Kwanza unazisoma mwenyewe ukifanya mazoezi kivyako, alafu ukijiona uko sawa unanisajilia mara moja tu, ukizisoma zote mwanzo mpaka mwisho unanitumia audio. Lakini kabla hujanitumia audio hiyo, napenda kwanza uisikilize tena wewe mwenyewe ujisikilize na ujaribu kulinganisha na nilivyosoma katika hii video, alafu ndio unitumie ukiona iko sawa, na mahali ukiona kuna makosa urakibishe, usajili tena, alafu ndio utume. Naam, vile vile utaiandika darasa kwa mkono wako katika daftari zile herufi zote mpaka mwisho, alafu unipigie picha unitumie, na ufanye bidii hati zako zikuwe nzuri. Pia tunatanabaisha tena hapa kuwa tadribat ukizisalimisha kwa wakati wake, kuna darajat utapata maksi mwisho katika mtihani wa mwisho itaongezwa. Na vile vile darsa hii na kila darsa tadribat zake ni siku ile darsa imetumwa na siku ya baada yake unaweza kusubmit, unaweza kutuma. Siku ya tatu yake hazikubaliki tena kutumana. Kwa hivyo ni siku ya kwanza ni ile ya darsa imetumwa, siku ya pili ni ile ya baada yake, ndio mwisho. Siku ya tatu baada ya darsa kutumwa hazitakubaliwa tena tadribat ukizituma. Hapa tumefikia mwisho. Ama ad-darsu al-awwal bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.